Between Tash and Betty Bayo ex-husband, Pastor Kanyari, who do you think is supposed to get away with the kids? Isipokuwa kukuza mahindi, I went to a law school. Isipokuwa upuzi nyingi, I went to a law school. I understand this particular kind of things that majority of you don't understand. So, here comes a very big question. Because Pastor Kanyari and Tash are fighting over kids. But the law says this. Na kwa wenye haelewi Kizungu, wacha sasa tuongee Kiswahili ili waweze kuelewa, wasini blame. The law here in Kenya says that wewe kama mzazi, mzazi wa damu, biological parent, mzazi mmoja biological akikufa, huyo mwingine ni yeye anafaa kuchukua unless akuwe hana kichwa mzuri. So according to you, mkipima hivi Kanyari mnaona kaa ako na akili mzuri. It is the law that says that. But nyinyi mkikaa hivi mupime Pastor Kanyari, mnampima na threaten yake, visanga mingi, kuchukua kamera lori mzima anatembea nazo, he want to the media to be kissing his ass. Akiamuka anapatana na media inamwambia, "Good morning ex-husband ya Kanyari. Why, what, how are you doing? Why are you suffering?" My guys, hata nyinyi mnaweza niambia between Kanyari and Tash, nani ako na akili mzuri? And then the next thing yenye the law huanga inaangalia, huanga inakaa hivi inasema, kati ya hawa watu wote wawili, who was the present father in this situation? So Pastor Kanyari alikuwa a present father ama hakuwa present father? Hiyo niambieni, hata mi nataka kujua. Alikuwa analipa school fees ama hakuwa analipa school fees? Nilisikia by the way akisema ni yeye alikuwa analipa school fees ya hawa watoto wake, akawapeleka international school, my guy, which is quite a very good thing. And nikiwe hivi nasema, ai, hapo Kanyari ulijaribu, you did good. Wacha mtu akifanya poa mwambie na hapo ulifanya poa. Kwingine akikuja na ublari fucking mwambie uko na upuzi nyang'ao. Okay, the third thing that I want to say, which the law clearly looks at, the stepfather, did he adopt the kids? Yeye alikuwa ameoa Betty. So Betty akuwe alikufa ama fufuka, in the kids department inakuanga different. So kama alikuwa ameadopt wale watoto legally, akaenda kwa koti akasema I adopt these particular kids, now hiyo inakuanga saa. You see? Number 4. Sasa tuingie kwa wazazi. Hawa watoto wanafaa wapelekwe kwa wazazi wa huyo wa Mama Betty. Nimecheki all of those particular stuffs, but let me tell you how the law says that the grandmother, any grandmother, either from the father's side or the mother's side, will take the children unless one particular, the left custodian, the guardian is stable mentally. Sasa unajua hapa hakuna mambo mengi. Kanyari, kaa uko na akili timamu utaenda na watoto, lakini kama huna, my guy, hiyo sahau. Sasa ujue wanaweza enda na Tasha manani. But let me take this particular opportunity to address those particular haters. Nimeona kuna a lot of dramas. Wakili wenu leo ako kwa shamba, hako studio. Journalist wenu leo hako studio. Leo niko mashambani. Tunatoa hii kitu inaitwa mahindi juu ya kupika ukari. Sasa hii inaitwa misogoro. Misogoro ya mahindi. So my guys, but that is not my point. My point on this particular matter, before niende kwa shamba. By the way, naenda shamba. Naenda kulima. Sasa watu wanashangaa, huyu kiparangutu anaenda shamba kufanya nini?
Okay, nimeenda kulipa wafanyakazi. Hata tushawapikia githeri. Tushawapikia githeri ya kwenda kukula wakitoa hii misogoro. Okay. My point is, you may be hating Pastor Kanyari and you may be loving Tash. But at this particular moment, Pastor Kanyari has lost the mother of his two children, while Tash has lost a sweetie angoa, a sweetie angoa. Guys, tuache hii mambo mengi, drama nyingi. Hey. Hizo madrama tu tuache tu. Tuamke tu usiku kaa hii tuseme by the way, wamekuwa wamekapitia, let them mourn in their different way. Kuna mwingine ana feel njia yake ya kumourn ni kuita social media, watu wa kameramani, kameramani, that is their own way. Alafu kwani mnadhania hako kadem ka Pastor Kanyari kanaitwa Sky Victor, that is the first born of Pastor Kanyari. Si ako 15 years sahi, amebakisha miaka ngapi? Juu mnashinda hapo ha? Aingie kwa hii dunia yenu. Unajua once you become 18, you are 18, you can go wherever you want. Huh? 18 you are independent. You know? Tuache mambo mengi. Wacha hawa watoto waweze kuomboleza mama yao jinsi ambavyo wanafikiria it is just okay. On the next thing that I want to say, on the next thing, my guy, and this I have to say because a lot of TikTokers are making content out of this particular narrative. It is good to make content, but don't damage the reputation of the father. Kuna watu wanachomea Pastor Kanyari. Hey, Pastor Kanyari alikuwa conman, alikuwa nini? And I'm just like, nyinyi mnashinda hapo mkipiga Pastor Kanyari. Si ni nyinyi tu mlikuwa pale mkasema ule mama ambaye alikuwa ananyonga pale video zake akaleak juu alilipwa sijui 20,000. Mlisema huyo mama ni Yesu, Pastor Kanyari ni demon. Pastor Kanyari hakulepu mtu, hakutoa picha za kunyonga online. Yeye alicon tu watu. Sa kitu ya kucon mtu ndio mnashinda hapo mkizungusha zungusha hapa. Mnakuwa na my emotions saa zingine aje. I wonder. Hizi my emotions mnakuanga nazo na ni za upuzi. I have to say what it is. Tuache upuzi mingi. Tuonane. Nimeenda shamba. Wenye wanatujoin, twendeni shamba pamoja. Maybe nitawarushia kila mtu kilo 10 10 za mahindi. Usiage. It is November. My guy, see you.